Wewe mwenyewe wewe ndo unamuuguza muda wote au yeye kuna muda anakuwa yuko peke yake?
Niko naye muda wote.
Muda wote uko naye. Okay. Changamoto hasa ilikuwa ni muda gani hasa uliona akiwa kwenye changamoto nzito sana?
Alipata homa kuanzia mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Huko nyuma kitu gani na kitu gani kilikuwa kinamsumbua kabla ya mwezi wa tatu? Ulikuwa hamna.
Kilikuwa
Alijitambua kuwa lini ni positive kwa muda gani?
mwezi wa
Baada ya kwenda kupima,
8 baada ya kwenda kupima nikaona.
Baada ya kwenda kupima. Lakini afya yake ilikuwa inapoteza mwelekeo kila baada ya muda gani?
Kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana alikuwa ana vihoma mara kwa mara, anapungua, yani kiumwa pata homa siku mbili tatu anakaa sawa,
Baada ya siku tatu anapata homa, baada ya siku tatu anakaa sawa.
anakaa vizuri.
Ikawa maisha yake ni ya namna hiyo. Na dawa gani alikuwa anazitumia kipindi hicho?
Mara nyingi alikuwa anatumia madawa ya kienyeji.
Kwa ugonjwa gani?
nilikuwa nahisi kama walikuwa wanasemaje, kama ngiri, yaani kwamba nahisi kama kuna kitu kinatembea kinakuja, kinazunguka, kinazunguka.
Kitu hichi kilianza lini?
Hii kitu kilianza Januari,
Januari mwaka gani?
yaani mwaka huu baada ya kula sikukuu ya Krismasi.
Mwaka huu.
Tunazungumzia homa za kwanza za mara kwa mara mwaka jana ambao umesema mwezi wa 12, ndio hicho ninachokiuliza.
Ile mwezi wa 12. Sikuwa tunaenda kwenye maubariki wa moshi unakuwa uko tofauti, unapungua ukumbuke.
Lakini kwenye mwezi wa pili ndio hii hali ikaja kunianza kunivuruga, ndio mpaka tukaenda ile hospitalini hiyo tarehe 13 kwenda kupima. Kupima nikagundulika, akasema
Twende taratibu, nisikilize alafu nijibu ninachokuuliza. Swali langu ambalo nimemuuliza dada yangu hapa
ndio.
huko nyuma, akanijibu homa za mara kwa mara, baada ya muda fulani unapona alafu inarudi.
Zinapita ule mwezi wa 12.
Swali langu ikafata, ni dawa gani ulikuwa unatumia? Ndio akasema hizi hizi za kienyeji, si ndio? Kwa sababu gani au kwa tatizo gani ulikuwa unatumia dawa za hizi za kienyeji? Ulikuwa unaumwa nini? Yaani ikakupelekea ule dawa za kienyeji?
Yaani hii vitu vilikuwa tunaenda kwa kuhisihisi tu, yaani unaona ukimuuliza unajisikia hivi, anakuambia
Nunua dawa fulani
Aha, yani kutokana na hisia
navyojisikia.
jinsi navyojisikia.
au unavyojihisi unaona kabisa labda ninunue dawa fulani, lakini hukuwa na uhakika unaumwa kitu fulani.
Ndio.
Okay, hali hiyo kutoka ilienda kwa muda gani na mafanikio ya dawa hizo zilikuwa ni ipi?
Nilikuwa nikijaribu, nilikuwa naenda nazo, lakini na huko mbele nilikuwa nikibadilisha, nikiona ya huyu kama kuna mtu mmoja alinipa dawa za mitishamba. Hii sehemu ilikuwa nasikia kama ina maumivu. Masai, dawa za Masai.